MP Lilian Gogo's house burned this morning on Saturday. Imagine, kwanza muangalie huyu MP hapa.
Osiepna ikuodo wiya. Babi kuodo wiya. Babi kuodo wiya. Babi kuodo wiya. Baba yo. Mayoma. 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 Oi. Oi. Kacha. Kacha itimori koda nade? Babi timori koda nade? Babi timori koda nade? Babi timori koda nade?
Imagine how sorrowful this MP was upon receiving the news that Raila Amolo Odinga is gone. So painful to a point hata alishindwa kujizuia. Kama kuna watu ambao walikuwa so close na Raila Amolo Odinga, this lady is one of them. Ndio maana mkaona akashikwa na hisia, alilia akimourn kifo cha Raila Amolo Odinga. Lakini this early morning on Saturday tena tumeamkia bad news kutoka kwake. Sasa nyumbani, nyumba yake imechomwa moto. Na by the way, watu wengi hapa Kenya mnaweza mkafahamu huyu mbunge kwa sababu sometimes Kenya tunachagua wabunge na kuna wabunge ambao wako na calling ya ile kazi ambao wanafaa kufanya. There are some, mimi nikiuangalia hivi ninasema huyu hakuna calling ya ile kitu ambacho alienda kufanya bunge. But there are others who are just joyriders ambao wakienda huko, since alichaguliwa, you will not hear akizungumza wala akifanya chochote. Utakuja tena kumsikia ile siku amekuja tena huko nje kuuliza kura for the next time. That is when utasikia sauti yake. Lakini tumesikia sauti yake kutoka bunge hakuna. Lakini this woman Lilian Gogo amekuwa mstari wa mbele na anasikika akizungumza ndani ya bunge. That is why hata mimi nilikuwa nimemsikia na nikamjua akizungumza. Sasa hivi she is mourning the death of yule kiongozi ambaye amekuwa akimmentor in politics. Asubuhi ya leo Saturday tena anafikiwa na news that nyumba yake imechomwa na wenye wameweka moto nyumba yake bado hawajulikani. How painful is that? Huo ni uchungu on top of uchungu, na sasa watu wengine sasa ni kama wanasukumiwa depressions ndani ya maisha yao. Na as time goes by, maana sitaki kuclarify eti nani amechoma nyumba ama ni kwa nini ameichoma, but I know as time goes by itajulikana. It will be bad, so bad usikie amefanyiwa haya yote because of politics influence. That will be so unfortunate. Na utasikia mambo kama hayo ambayo itakuwa ni vibaya mno, because there are some people politics inawasukuma wana end up doing things ambazo hata ingekuwa ni wao wenyewe wanafanyiwa hivyo hawangependa, hawangependa kabisa. By the way, dunia hii chochote kile ambacho unataka kufanyiwa wewe fanyia mwenzako. There will come a time na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. Kama unataka kutendewa wema, tenda wema. Kama vile tumeona matanga ya His Excellency Raila Amolo Odinga vile yamekuwa na mvuto mkubwa, umati wa watu unajaa everywhere, kutoka Nairobi, Kasarani, umati umejaa.
Ukienda Kisumu umati ni kuchaa. Enda huko nyumbani kabisa umati ni. That is the man of the people. Mimi ningeomba tu kama wanasiasa wote wangeweza kuchukua a good example kutoka kwa Raila Amolo Odinga and they do it, na murekebishe kwa ile mambo yenye mlikuwa mnaona hapa amefanya vibaya, you leave that one and do good vile alikuwa anafanya, we will end up being somewhere as Kenyans. Lakini kama mambo kama haya ya kuenda sasa kuchoma nyumba ya MP who is mourning, ambaye analia,
And for all I care, William, any time that you are going to call on us, William, William, I'm telling you this, William. Anytime you are going to call on us, William, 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 I saw you. Nobody told me. I saw with my two eyes, riding in the same vehicle with Baba, our Baba Wuonwa, William. William, thank you very much. And when you want us, William, when you call on us, William, William, we saw you. We saw what you did to our very own, somebody we value, somebody Kenya values, somebody who's gone through so much for this country, somebody who sacrifices, somebody who is not a tribalist, somebody who has given so much for the great Republic of Kenya. And William, you came. And William, you were there for Baba. And William, you talked to us. And you are so humble. William, William, Nyasachiel, William, Willie, William, telling you what you did to Baba, what you did to our son, William, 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 we saw you. And the way you were there, and the way Kenyans were mourning, and the way we were grieving, and both of you stood and talked to us in the evening in Addis. William, William, leave that gender thing alone first. I'm just congratulating William. And I want to tell you, William, just unite Kenyans. William, please put Kenyans together. That is the only direction that we want. I'm talking to President William Ruto, William Samoei, Wodilango.
ambaye yuko na huzuni, ambaye nilimsikia the other day akiwa parliament na uchungu akizungumza kwa sababu ya vikao vya bunge, na bado Raila Amolo Odinga amekufa. That woman alikuwa mstari wa mbele kuongea. We must go fast and mourn the death of Raila Amolo Odinga. Alafu saa hii nyumba yake imechomwa. Swali. Anyway, my good people, ningekuomba kama unaangalia hii video, manake wengine tunaangalia tunamaliza hatuja subscribe kwenye Amanya Family na wengine hatujaweka like. Just do that. As we are waiting tuweze kujua ni nini ambacho kitaendelea, which information tutapata kutoka kwa ground. Maybe maofisa wa serikali wakiingilia kati waweze kufanya utathmini wa hali ya juu, iweze kujulikana ni nani amechoma hii nyumba na ameichoma kwa misingi gani. Yote hayo nitakuletea hapa ndani ya Amanya Family. So welcome, be one of the Amanya Family, na tuendelee kusongea sote pamoja. Anyway, tuendelee kuweka huyu mwanamke in prayers, tuendelee kuombea nchi yetu kama huu wakati wenye bado tunaomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga. Let's continue praying for everybody, pray for our country and pray for our politics, because I know at this time politics mingi zitachukua mikondo tofauti tofauti, but tukiomba Mungu atatuletea amani, tena amani ya kipekee ndani ya nchi yetu ya Kenya. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema.